Niliamua kuoa mtu ambaye ni wa aina yangu kwa sababu nilihisi huyu ni mtu ambaye naweza nikakaa tukaendana naye kwenye maisha. Pia nilihisi kuoa mtu ambaye anaongea ilihali mimi siongei na sisikii, ni rahisi yeye kunisaliti au kupanga kitu chochote kibaya ambacho sitakiweza kukifahamu kwa sababu kwanza siongei na pia sisikii. Ndio maana nilitafuta mwenzangu anayeendana na mimi ili tuweze kuishi kwenye maisha, kwa sababu alama ya vitendo wote tunaijua, na uzuri ni tulisoma naye, tulipata elimu ya darasa la kwanza mpaka la saba tukiwa pamoja mpaka sekondari, ila tulitengana baada ya yeye kwenda Tanga, mimi nikabaki Kilimanjaro. Wakati nilimfuata mwenzangu nikamwambia swala la kuoa, nataka nikuoe, tuanzishe maisha, tuanzishe familia na wewe. Mwanzo alikataa kwa kuhofia kwamba hali tulionayo jamii itatushangaa, watajiuliza watu wanaoana wa aina moja watayapendeshaje maisha yao ya kila siku. Nilijaribu kumshawishi mwenzangu kadri ninavyoweza, mwisho wa siku alinielewa, akaniambia yeye hana tatizo, ila shida itakuja kwa familia zetu kuridhika sisi kuwa pamoja.
Mimi nilimwambia kama unaoa usioe aliyokuwa na hali kama wewe, oa aliyosikia kidogo, ili mkiwa hata ndani mtu akifanya hivi iwe mmoja anafanyaje, anasikia. Akapitana na mimi akaniambia hapana, nikioa aliyosikia ataniacha ndani, atakuja mtu hapa ataongea naye, ule mtu atatoka ataenda, na yeye atatoka ataenda, sitajua wameongea nini.
Tulipitia changamoto nyingi sana, watu wakawa wana doubt mtu kama huyu ambaye ni bubu haongei, anafikiaje kutaka kuanzisha familia? Je, atakuwa na watoto wa aina gani?
Hata kupeleka chakula kule, hata akasema kwa wakwe, itakuwaje, ataishije naye? Lakini watu kidogo wakafuta, wanaishi vizuri na hakuna changamoto aliyopata shida yoyote.
Maisha magumu sana, hela hamna, hela kidogo, chakula hamna, mvua hainyeshi.
Naomba Mungu atusaidie nisiwe ni mtu wa kutanga, na malengo yangu ni kuishi na mwanamke huyu katika maisha yangu, anizike, nimzike, na Mungu atutangulie katika maisha yetu ya ndoa.